Ndugu zangu, nianze na hawa wa makampuni. Tunayo makampuni hapa ambayo yamefanya kazi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, lakini makampuni yote hayajaweza kufanya kazi iliyokusudiwa na mwisho wa yote wanaishia kupelekwa TAKUKURU. Sasa hatuoni sababu ya nyinyi kuomba kazi tukijua mna uwezo wa kufanya kazi, alafu kazi hamtimizi, mnapelekwa TAKUKURU. Wote mmechukua pesa za wananchi kwa matarajio na matumaini ya kwamba mnakwenda kuwapimia maeneo yao na kuhakikisha kwamba wanapata hati zao. Matokeo yake mmekusanya pesa alafu mmeishia. Tunayo makampuni hapa. Tunalo kampuni la Global Survey Company Limited ambalo lilikuwa na mitaa 9. Wamekusanya kiasi cha shilingi milioni 596,475,000. Kazi haijakamilika na hakuna maelezo ya msingi kwa nini kazi haijakamilika. Sasa katika swala kama hili, kama wizara tunasema kama huna uwezo wa kufanya kazi hiyo, usitegemee michango ya wananchi. Tunatarajia kampuni inayoomba kazi iwe kwanza na uwezo wa kwanza kufanya ile kazi yenyewe kabla haijakusanya michango. Alafu wakati unaendelea, wananchi wanaendelea kukuchangia. Lakini tusifanye wananchi ndio wakusanyaji wa mitaji kwa kazi ambayo mmeiomba. Mwisho wa siku inakuwa ni kero. Nia na dhamira serikali, na wote mmemsikia Dr. John Pombe Magufuli akisema kwamba katika shughuli za maendeleo hatuwezi kuiacha pembeni sekta binafsi. Na sisi Wizara ya Ardhi tuliona ni jambo jema. Upimaji na upangaji wa ardhi unahitaji ushirikiano wa karibu ili kazi ile iweze kufanyika kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tulingeji makampuni tukitaraji ya kwamba mtakwenda kuifanya kazi inayokusudiwa. Wote ni mashahidi, Kilimanjaro hapa ardhi ni mali. Ardhi kwanza ni kama imekuwa ndogo, watu ni wengi. Sasa tusipoweza kuhakikisha kwamba tunawapimia na kuwamilikisha maeneo yao, changamoto haziwezi kuisha. Tunawaamini alafu mnafanya yasiyowezekana. Dr. John Pombe Magufuli alivyoelekeza, tushirikiane na nyinyi kuhakikisha tunaondoa changamoto hii. Lengo ni kuwawezesha wananchi waweze kutumia ardhi zao katika shughuli za kimaendeleo, lakini imekuwa tofauti. Tutataka baadaye kusikia kwa nini hilo limeshindikana kutekelezwa ili tuweze kuona hatua za kinidhamu zingine. Halmashauri zote, wakurugenzi wa Moshi katika halmashauri za mkoa wa Kilimanjaro wote mko hapa. Bahati nzuri sana na wakuu wa wilaya wako hapa. Wakati mnaingia makubaliano na haya makampuni, mlifanya due diligence kujua wanao uwezo wa kuweza kufanya kazi hizi? Haiwezekani mkoa mmoja makampuni zaidi ya 8 alafu yote hayajafanya kazi iliyokusudiwa. Haiwezekani. Na haya makampuni yalikuwa yanakwenda yanaingia mkataba na halmashauri husika. Je, wakati mnawapa kazi mliwachunguza mkajua wana uwezo huo? Na katika hili sasa, kwa sababu mnazo bodi zenu zinazoangalia watu hawa wenye shughuli hizi za upimaji, mna bodi zenu, tutawaomba bodi pia wachunguze kujua kama kweli mnao uwezo wa kuweza kufanya kazi hizi, na ikiwezekana kama wakikuta uwezo hamna, mtafutiwa usajili ili tusiendelee tena kuhangaika na nyinyi. Awamu hii sio awamu ya kutania wananchi, awamu hii sio awamu ya kudhulumu wananchi. Tunaita ni dhuluma kwa sababu muda umepita mrefu, kazi haikamiliki. Kwa hiyo hili nasema halmashauri naelekeza, mnapoingia mikataba wachunguzeni wana uwezo, wasitegemee michango ya wananchi katika kufanya kazi ile. Waingie mikataba, mtakubaliana terms za mikataba, lakini mwananchi asiwe ni sehemu ya tegemezi kwamba wanategemea mchango wake ndio wafanye kazi. Mwananchi atimize wajibu wake katika kuchangia upimaji ule, lakini kampuni iwe na uwezo wa kuweza kufanya kazi walau hata kwa 50%. Wakati unaendelea kufanya kazi, wananchi wanachangia. Lakini hatuwezi kukusanya pesa za wananchi alafu sisi wenyewe hatuwezi kufanya kazi hiyo. Hiyo hatumesema haiwezekani. Tutaongea na nyinyi hapa baadaye tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kwenda mbele.
Lakini tunao pia ndugu zetu wenye madeni sugu, wadaiwa sugu. Hapa nina breakdown ya halmashauri zote ambazo zinadaiwa. Halmashauri ya Hai wanadaiwa, wanawadai wananchi nje hapo 570,644,416. Rombo 742,830,500 715. Halmashauri ya Same bilioni 3 milioni mia